الحمد لله رب العالمين يا رب، كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. الحمد لله رب العالمين يا رب، كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وأستاذنا ومعلمنا وشيخنا وحبيبنا محمدا رسول الله. زكى الله عقله فقال والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. وزكى لسانه فقال وما ينطق عن الهوى. وزكى شرعه فقال إن هو إلا وحي يوحى. وزكى أستاذه فقال علمه شديد القوى. وزكى فؤاده فقال ما كذب الفؤاد ما رأى. وزكى بصره فقال ما زاغ البصر وما طغى. وزكاه كله فقال وإنك لعلى خلق عظيم. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، Azumat jamiu khisalihi, sallu alayhi wa alihi. Amma ba'du, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fi ulah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma maudhuu khutbatina alyawma innaha khutbatun adhima. Maudhui ya khutba yetu ya leo kama tunavyofahamu sote ni khutba iliyokuwa adhimu kabisa. Walima la, na kwa nini isiwe khutba adhimu? Liannana sanaishu maa shakhsin adhim, kwa sababu sisi tutaishi na mtu mtukufu kuliko viumbe wote ulimwenguni, kiongozi wa manabii Muhammad ibn Abdullah, mwisho wa manabii Muhammad ibn Abdullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Muhammad ibn Abdullah, kiumbe bora kuliko viumbe wote duniani Muhammad ibn Abdullah. Ndugu Waislamu, ili upate kumfahamu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tokea mama yake anabeba ujauzito wake, kuzaliwa kwake, kunyenyeshwa kwake, kulelewa kwake, katika utoto wake alifanya kazi gani, ujana wake, alioa akiwa na umri gani, alipatiwa utume akiwa na umri gani, maisha na ubora na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anwani ya khutba yangu inasema Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kaannaka tarahu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kana kwamba unamuona. Na ili upate picha kamili kana kwamba unaishi naye vetenari hapa, naomba upokee ili upate kujua kitambulisho cha Mtume Muhammad, Albitaqa almuhammadiya. Vitambulisho vya duniani vinakuwa na nembo vya makampuni, vya watu binafsi, chata fulani, alama fulani, lakini kitambulisho cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam chata yake imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndugu Waislamu, hebu sikiliza vizuri maelezo yaliyoandikwa ndani ya kitambulisho cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alismu, kwanza kabisa jina, anaitwa Muhammad. Ulama wa sira wanasema ni binadamu wa kwanza kuitwa Muhammad, na baadhi yao wanasema wapo waliowahi kuitwa jina la Muhammad, lakini kauli ambayo inaelekea kwenye nguvu ndiyo jina ambalo Mwenyezi Mungu alimpa ilham babu yake ili amwite Muhammad. Ibn Hisham katika sira yake anasema Muhammad ni sifa, huwa alladhi yuhmadu hamdan, ni mtu mwenye kusifika, mwenye sifa zote njema, asiyekuwa na kasoro. Na jina la Muhammad limekuja ndani ya Qur'ani tukufu mara nne. Jina la Muhammad ndani ya Qur'ani mara nne tu, na alikuwa na majina mengine. Katika hadithi iliyokuwa sahihi anasema ana Muhammad, mimi ndio Muhammad, ana Ahmad, mimi ndio Ahmad, ana al-Hashir, mimi ndio wa kwanza kufufuliwa, ana al-Baqi, mimi ndio wa mwisho katika mitume. Ni katika jumla ya majina yake, ana majina mengi, lakini tosheka na jina la Muhammad na jina la Ahmad. Muhammad ametajwa katika Suratul Fathi aya za mwisho kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah. Watu wa lugha wanasema mubtadaun wa khabar. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, katika Suratul Fathi aya za mwisho. Sehemu ya pili aliyetajwa kwa jina lake katika sura iliyopewa jina lake, sura inayoitwa Suratu Muhammad. Ukitoka katika Suratul Fathi, sura inayofuata kwa kwenda juu ni Suratu Muhammad aya ya pili. Mwenyezi Mungu amemtaja tena kwa jina lake la Muhammad. Anasema walladhina amanu wa amilu ssalihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaq Akatajwa Muhammad tena kwa mara ya pili. Kwa mara ya tatu ametajwa katika Suratu Al-Ahzab pale aliposema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, wala Muhammad hakuwa baba wa mmoja wenu. Mara ya nne ametajwa katika Suratu Ali Imran pale aliposema wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, Muhammad hakuwa isipokuwa ni mtume, wameshatangulia mitume wengi kabla yake. Ndugu Waislamu, na kuna sehemu moja tu ameitwa kwa jina la Ahmad katika Suratu Saf, pale ambapo Isa ibn Maryam alipokuwa akiwaambia wana wa Israel, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ametajwa kwa jina la Ahmad katika sura moja tu, katika Suratu Saf. Huenda baadhi yetu wakashangaa, ndani ya Qur'ani tukufu ametajwa kwa jina lake mara nne. Baadhi ya watu wakataka angetajwa mara milioni labda, lakini wanawazuoni wanasema kutajwa kwa uchache wakati mwingine ndani ya Qur'ani ni dalili tosha juu ya utukufu wa yule mtu. Tunakubaliana mimi na nyinyi, hakuna neno tukufu duniani kama kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Tunakubaliana mimi na nyinyi, lakini ndani ya Qur'ani imekuja mara mbili tu, katika Suratu Muhammad na katika Suratu As-Safat. In dalla ala shay'in inma yadullu ala azamatihi wa uluwi darajatihi. Ndugu zangu Waislamu, jina la baba yake Abdullah, in dalla ala shay'in inma yadullu ala khilasi al-ubudiyya lillah. Abdullah manake ni nini? Ni mja wa Mwenyezi Mungu, jina la baba yake. Ismul walida, jina la mama yake alikuwa anaitwa Amina. Al-amnu wal iman, Amina mwenye amani na mwenye imani. Jina la babu yake Abdul Muttalib. Ismu almuwallida, mwanamke aliyemzalisha mama yake, mkunga wake aliyempokea kwa mikono miwili wakati anatoka katika tumbo la mama yake, anaitwa Ashifa, manake ponyo. Angalia silsila yake huyu bwana aliyempokea, jina lake manake ponyo. Ismu almurdhi'a, aliyemnyenyesha mwanadamu wa kwanza au maziwa ya kwanza yaliyoingia katika kinywa cha Mtume Muhammad ni maziwa ya mwanamke mtumwa anayeitwa Thuwaibatul Aslamia. Ibn Hisham katika sira yake anatuambia baada ya kuzaliwa alikataa kunyonya ziwa la mama yake siku mbili nzima, na anasema, analeta riwaya iliyokuwa sahihi pia inayopatikana katika Albidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir. Ifrit miongoni mwa majini alimtia vidole katika kinywa chake ili akatae maziwa ya mama yake. Alikaa siku mbili pasina kunyonya maziwa ya mama yake, lakini Thuwaibatul Aslamia alipokuja alikubali kunyonya maziwa yake. Wanasema hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu ya kwamba maziwa ya kwanza yaliyoingia katika kinywa cha mtume wake ni maziwa ya mwanamke mtumwa, dalili tosha kwamba kiumbe huyu aliyezaliwa ndiye atakayekuja kuacha huru watumwa wote duniani. Alinyonyesha siku 6 au 8. Kisha yule mwenyewe mkongwe aliyokaa naye miaka miwili akamnyenyesha, anaitwa Halimatu Saadiya, alhulmu wassaada. Halima mwingi wa upole, Assaadiya mwenye furaha ya hali ya juu. Tazama mpaka silsila ya watu wema waliompokea Mtume Muhammad. Alhadhina, baada ya mama yake kufariki, mama aliyokuwa anamlea kwa niaba ya mama yake Ummu Aiman, miongoni mwa majina yaliyokuwa mazuri. Al-laqab imma nickname ya Mtume Muhammad kabla ya kupewa utume. Makuraish wote walikubaliana kumpa jina ambalo hakuna kiumbe aliyewahi kupewa jina kama hilo.
Walikuwa wakimwita As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Na baada ya kupewa utume akawa anaitwa Abul Qasim, baba wa Qasim, kwa sababu Qasim ndiye mwanawe wa kwanza katika watoto wake saba aliyowazaa. Tarikhul Milad, tarehe ya kuzaliwa Mtume Muhammad, kitambulisho kinatuambia nini? Thani ashar min Rabiul Awwal, tarehe 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal, yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, amul fil, mwaka wa tembo. Sote tunafahamu mwaka wa tembo ni mwaka ambao Abraha mfalme wa Habashi alifunga safari na jeshi kubwa kabisa wakiwa na ngamia kwenda kulibomoa Al-Kaaba. Kwa upande wa tarikhul miladiya au baadhi ya watu wanavyoita tarehe ya kizungu, Mtume Muhammad amezaliwa tarehe 20 mwezi wa April mwaka 571, siku ya Jumatatu. Wapi amezaliwa Mtume Muhammad? Atharu buqa'i al-ardhi, viwanja vitakatifu duniani kuliko viwanja vyote. Wa hadha albaladul amin, mji mtakatifu wa Makka. Ad-diyana, dini yake, kitambulisho kinasemaje? Kaandikwa nani? Awwalul muslimin, muislamu wa kwanza katika zama zake. Alwadhifa, wadhifa wa Mtume Muhammad, kazi yake, kitambulisho kimeandikwa nabiyun wa rasulun min indillah, nabii na mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mahalul amal, ofisi yake ilikuwa wapi alipokuwa akifanyia kazi? Makkatu wa ma haulaha, Makka alikuwa na ofisi na duniani kote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, popote pale na ofisi yeye, ulimwengu mzima ni wa kwake na ametumwa kwa watu wote. Mahalul iqama, alikuwa anaishi kata gani katika mji wa Makka? Kata inayoitwa Hayu Bani Hashim. Hapa ndipo alipokuwa akiishi, akakaa miaka takriban 53, kisha akaondoka kwenda kuishi Madina. Fasilatu dam, grupu ya damu ya Mtume Muhammad, aina ya damu yake haikuwa positive wala negative wala A, B, O, ni damu ya ajabu kabisa, damu iliyojaa baraka ndani yake. Ilikuwa na herufi tatu, nun na wau na re, ukiunganisha inakuwa nurun min Allah, nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad ni nuru, Qur'an inathibitisha hilo. Mwenyezi Mungu anasema qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika amekujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru na kitabu kilichokuwa wazi kabisa. Ndugu Waislamu, aljinsia, uraia wake, arabiyun, Mwarabu halisi kabisa aliyekuwa akizungumza lugha ya Kiarabu ya fasaha ya kimataifa. Alqiraa walkitaba, uwezo wake wa kuandika na kusoma. Kitambulisho kinasema ummiyun, ni mtu ambaye hakuwahi kwenda shule. Allama almutaallimina, cha ajabu kawasomesha waliokwenda shule wote duniani. Ustadhuhu, mwalimu wake hakuwa profesa kutoka Paris au Dubai au Canada au kutoka wapi. Mwalimu wake amesifiwa katika Suratu Najmi. Mwenyezi Mungu anasema allamahu shadidul quwa, amefundishwa na malaika mkuu wa malaika Jibril alayhi salam, mkali mwenye nguvu. Shule aliyoisoma Mtume Muhammad, wapi alipatia elimu Mtume Muhammad? Fi ghari Hira, katika pango la Hira, Jibril alipokuwa anamwendea na akawa anampa vitu. Ayu amalin amala fi sughrihi au fi saghirihi au fi sigharihi, kazi gani alifanya katika utoto wake?
Kwa kuwa hakuwa na baba wala mama, ra'yul ghanam, alikuwa anachunga mbuzi. Na katika hadithi sahihi iliyokuja katika sira ya Ibn Hisham jaladi wa kwanza kurasa 192 chapa ya Daru Rayyan, anasema Mtume Muhammad, hakuna nabii yoyote isipokuwa amechunga mbuzi. Katika utoto wake alifanya kazi ya kujituma ya kuchunga mbuzi ili apate chochote kitu. Katika ujana wake, tijaratun fi mali Khadija, alikuwa mfanyabiashara katika mali ya Bibi Khadija. Alioa wakati gani? Ameoa akiwa na umri wa miaka 25. Alipewa utume akiwa na umri wa miaka 40. Idadi ya wake aliyewaoa ni wanawake 11. Ibn Hisham anasema wawili wametangulia kufa kabla yake na 9 ndio wamemkalia eda, jumla ni 11. Na waliokufa kabla yake anasema ni Zainab bintu Khuzaima na Khadija bintu Khuwailid. Mke wake wa kwanza kabisa Khadija bintu Khuwailid, wa pili Sauda bintu Zam'a, wa tatu Aisha bintu Siddiq, wa nne Hafsa bintu Umar, wa tano Ummu Salama Hindu bintu Umayya, na wa sita Juwairiya bintu Al-Harith, wa saba Zainab bintu Jahash, wa nane Zainab bintu Khuzaima, wa tisa Maimuna bintu Al-Harith, wa 10 Safiya bintu Huyai, na wa 11 Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan. Wanawake 11 aliyowaoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuonyesha kwamba Muhammad si kama mimi na wewe. Tumekatazwa kama Waislamu kuoa wake zake baada ya yeye kufariki. Ndani ya suratu Al-Ahzab imekuja aya inasema mmekatazwa kuoa wake wa mtume baada yake. Ndugu Waislamu, idadi ya watoto wake, alikuwa na watoto 7, watatu wa kiume Qasim na Abdullah na Ibrahim, na wanne wa kike Fatima na Zainab na Ruqayya na Ummu Kulthum. Kwa upande wa wanaume wa kwanza kuzaliwa ni Qasim, na kwa upande wa wanawake wa kwanza kuzaliwa ni Ruqayya. Tarehe iliyotoka kitambulisho chake mwaka 611 miladia tokea kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Nambari ya kitambulisho cha Mtume Muhammad, kitambulisho nambari 23, kimepigwa na muhuri mzito kabisa unaoonyesha khatamul anbiyai wal mursalin, ni mtume wa mwisho, hakuna mtume atakayekuja baada yake. Ndugu Waislamu, wanawazuoni wa tauhidi wanasema nubia biiqra wa ursila bilmudaththir. Mtume Muhammad alipewa unabii, siku ya kwanza anapewa unabii kwa kushushiwa suratu Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na akapewa utume ruhusa, sasa nenda kawafikishia watu kwa mujibu wa suratul Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir. Ndugu Waislam, baada ya kusikia kitambulisho cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sasa naomba usikie algharaib walajaib allati hadathat yawma maulidihi sallallahu alayhi wasallam. Abdul Muttalib babu yake ndiyo aliyompenda Amina, akampendea aolewe na Abdullah. Na watu wa sira wanatuambia katika watoto wake 10 Abdul Muttalib wa kiume, mtoto aliyekuwa anampenda kuliko watoto wote ni Abdullah, baba yake Mtume Muhammad. Na aliweka nidhiri ya kwamba Mungu akinipa watoto 10 watakaonisaidia katika shughuli zangu na kuhami nyumba ya Mungu Al-Kaaba, basi nitamchinja mmoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akapata watoto wa kiume 10. Hapana budi lazima atimize ahadi yake na nidhiri yake. Kila akipigwa kura, kura inamdondokea Abdullah. Na Abdul Muttalib hayuko tayari kunyongwa au kuchinjwa kwa Abdullah, kwani ni kipenzi chake. Baada ya kupata ushauri kwa vigogo wa Kiquraishi, wakamwambia kila inapomdondokea Abdullah mwekee fidia ngamia 10. Ngamia 10 fidia inaonyesha Abdullah. Ikarudiwa Abdullah 20 ngamia. Ya tatu Abdullah ngamia 30. Ikaenda mpaka mwisho kabisa Mtume Muhammad baba yake ameokoka, na hatimaye Abdul Muttalib anachinja ngamia 100 kwa ajili ya kumfidia baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yote Mwenyezi Mungu aliyapanga, kwa sababu katika mgongo wake kuna kiongozi wa umma anatakiwa atokee. Ndugu zangu Waislamu, imepokelewa baadhi ya maswahaba. Kabla ya kukupeni hadithi hii, Mtume Muhammad ni mtu wa ajabu sana. Wanawazuoni wote wanakubaliana amezaliwa siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal. Amefariki siku ya Jumatatu mwezi 12 tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal. Tarehe na siku na mwezi alizaliwa ndiyo alifariki. Baadhi ya masahaba wanamwambia Mtume, hadithna an nafsika, hebu tuelezee, tupe habari zako, tunataka tukufahamu ipasavyo. Aliwaambia, ana da'watu Ibrahim, mimi ndio dua ya Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alimwomba Mwenyezi Mungu baada ya kumpeleka Ismail na mama yake katika nyumba takatifu ya Al-Kaaba. Wakati huo akasema Mwenyezi Mungu aletee mtume atakayewaongoza. Kwa hiyo Mungu ameitika dua ya Ibrahim kwa kuniteua mimi Muhammad. Moja. Wa bushra akhi Isa, na mimi ndio bishara ya ndugu yangu Isa, baada ya kuwabashiria watu wa Israel kwamba atakuja mtume baada yangu anaitwa Ahmad. Na ndoto aliyoota mama yangu siku aliponibeba. Ni hadithi sahihi kabisa. Amina bintu Wahab anasema siku alipobeba ujauzito wa Mtume Muhammad alihisi nuru imemtoka na kwenda kumulika katika ulimwengu wa Kishamu yote. Hili la kwanza. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi hii ndugu Waislamu imepokelewa na Alimamu Ahmad katika musnad yake mjaladi wa 4 ukurasa 127 hadi 128. Unaweza ukaitazama katika Tahdhib ya Dimashqi mjaladi wa kwanza ukurasa 283, Al-Hakim katika mustadrid wake hadithi nambari 4174, Tarikhi al-Islam ya Sira ukurasa 42, Ibn Hisham mjaladi wa kwanza ukurasa 191, chapa ya Daru Rayyan, kwamba Mtume Muhammad mama yake alipobeba ujauzito aliona vitu vya ajabu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, siku anazaliwa Mtume Muhammad, matukio ya ajabu yaliyodhihiri katika ulimwengu. As-Suhaili anapokea kutokana na Baqi ibn Mukhallad al-Hafidh, anasema inna iblisa ranna arba'a rannat, Iblisi alipiga kelele mara nne. Kwanza, hina lu'ina, siku alipolaaniwa na Mwenyezi Mungu alipiga kelele ya ajabu sana. Pili, wa hina uhbita, siku alipoteremshwa kutoka mbinguni. Tatu, wa hina wulida sallallahu alayhi wasallama, siku aliposikia amezaliwa mtume wa mwisho. Na ya nne, siku ilipoteremshwa Suratul Fatiha. Ni akhbari zilizokuwa sahihi kabisa na ni akhbari zinazopatikana katika sira ya Ibn Kathir al-Bidaya wa Nihaya na katika sira ya Ibn Hisham. Ndugu zangu Waislamu, Aisha anapokea hadithi, anasema kuna Myahudi aliwajia Makuraish siku alipozaliwa Mtume Muhammad. Angalia maajabu hayo. Aliwaambia, hivi leo kuna mtoto aliyezaliwa katika mji huu, katika kata hii. Makuraish wakasema hatuna habari hiyo. Akasema basi nyinyi ni watu wa ajabu. Usiku wa leo nahisi amezaliwa mtu atakayekuwa mtume wa mwisho, na nyuma katika bega lake la kulia anachata muhuri inayoonyesha ni mtume wa mwisho. Hatonyonya ziwa la mama yake siku mbili. Wakawa wanaangaliana, wanashangaa, huyu Myahudi mbona anatuletea mambo ya maajabu. Alipoondoka na kila mmoja karudi nyumbani kwake, kila mmoja anapewa taarifa na mke wake ya kwamba Abdul Muttalib amepata mjukuu kutokana na Amina. Walipopata habari zake, Amina anasema ujauzito niliobeba ya Mtume Muhammad kana kwamba sijabeba kitu chochote. Na ajabu, mtoto huyu ametoka katika tumbo langu hali ya kuwa tofauti na watoto wote.
Ametoka hali ya kuwa amepiga magoti, amenyanyua mikono miwili, amenyanyua macho yake kuangalia mbinguni. Ni akhbari sahihi zilizokuja katika tafsiri katika sira ya Ibn Kathir na sira ya Ibn Hisham. Myahudi yule alipopata habari hizi akawachukua wale Makuraishi mpaka kwa Mtume, mtoto mdogo aliyezaliwa siku hiyo. Anaomba Bibi Amina, tuonyeshe huyu mtoto. Alipokabidhiwa wanamwangalia, alichofanya alitazama katika alama, alipokuta kweli ana muhuri, alidondoka yule Myahudi na kuzimia pale pale. Alipopata fahamu anaambiwa kwa nini? Anasema qad dhahabat an-nubuwatu min bani Israil, nasikitika sasa utume umehama kutoka katika wana wa Israeli unakuja kwa Waarabu. Na wahurumia sana wana wa Israeli, basi ufalme umeshaondoka kwao, na hakika ujumbe wa mtume huyu utafika mashariki wa dunia mpaka magharibi. Ni akhbari zilizopokelewa na Ibn Asakir, ni Al-Hafidh huyo katika mukhtasari wake Tarikh Dimashqi mjaladi wa pili ukurasa 48, na Al-Hakim katika kitabu chake mjaladi ukurasa 28, na Tarikhi Al-Mutaqaddimina min al-Anbiya wal Mursalin ni kitabu cha sira hicho, hadithi nambari 4177 ukurasa 187. Ndugu Islam, Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya mjalada wa kwanza kurasa 212 chata ya Darul Fikri anasema siku anazaliwa Mtume Muhammad masanamu yote yalidondoka. Masanamu yote yalidondoka, dalili ya kushtuka kwamba sasa amekuja kiboko wa masanamu atakayekuja kuwamaliza kwa mafundisho yaliyokuwa sahihi kabisa. Ayuha almuslimun, wulida rasulu sallallahu alayhi wasallama yatiman wa asha yatima. Mtume Muhammad amezaliwa yatima na ameishi akiwa yatima. Wanakubaliana wanawazuoni wa sira ya kwamba amezaliwa hali ya kuwa yupo katika tumbo la mama yake. Abdullah baba yake aliishi na mama yake miezi kadhaa toka amemuoa, kisha akaenda Sham kwa ajili ya biashara. Hali ya kuwa Bibi Amina amebeba ujauzito uliokuwa mchanga, baba mtu hana habari. Alipokwenda huko hakuweza kurudi, aliugua. Hatimaye alipita kwa ndugu zake Ibn Bani Najjar kule Madina, akaugulia kule hadi akafariki. Amina alikuwa na shauki ya hali ya juu amwambie mume wake ya kwamba mimi ni mjamzito, amfurahishe, lakini analetewa habari kwamba Abdullahi amefariki. Mtume hakuwahi kumwona baba yake. Baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kukataa kunyonya ziwa la mama yake kwa muda wa siku mbili na kunyonya ziwa la Thuwaibatul Aslamia aliyekuwa mtumwa, sasa Halimatu Saadia anakuja kumchukua Mtume Muhammad kwa ajili ya kumnyonyesha. Baadhi ya watu wanaweza kujiuliza kwa nini aje mwanamke wa nje kuja kumnyonyesha wakati mama yake mzazi yupo? Kawaida ya Waarabu zama hizo walikuwa wanawakodi wanawake kuja kuwanyonyesha watoto wao, si wao tena. Wanawake wenyewe sharti watokee vijijini ili watoto wao wapate afya njema, kwani hali ya hewa vijijini na mazingira ya vijijini na vyakula vijijini vinaweza kumwacha kijana akiwa na shit na mwenye nguvu, pia apate kujua lugha ya Kiarabu iliyokuwa fasaha kabisa. Ndugu Waislamu, wanawake 10 walifunga safari kuja Maka, wanakuja kuwatafuta waliojifungua wachukue watoto. Halimatu Saadia anakuja na farasi au punda aliyekuwa dhaifu, mgonjwa. Wenzie walimpita njiani kwa sababu punda wao wana nguvu wa kukimbia zaidi. Walipofika katika mji wa Maka, yeye akaachwa njiani mpaka anafika pale Maka, anamkuta kile mwanamke kashachukua mtoto wake wa kumnyenyesha, kabaki yeye na mtoto ambaye anaitwa Muhammad. Anasema wanawake wote walimkataa Mtume kwa sababu ni yatima, hawatopata posho nzuri ya kumwandaa huyu mtoto kwa sababu yuko na mama. Kila mtu hamtaki yatima na hamtaki mtu asiyekuwa na uwezo. Halima anasema mimi mwenyewe sikuwa mwenye kumtaka, nikamkataa, lakini kabla sijarudi nikasema, anamwambia mume wake ya kwamba wallahi inni la akrahu an arji'a min baini sawahibi wa lam ajid radhi'an, Mimi najisikia vibaya sana kurudi nyumbani bila ya kumpata mtoto wa kumnyenyesha. Wallahi la adhhabanna ila dhalika alyatim fala akhudhannahu, bora niende nikamchukua yule yatima, niende nikamnyenyeshe. Kwa kaenda kamchukua Mtume pasina kupenda, hamna jinsi. Na kweli anakwenda kumchukua Mtume. Mtume sasa anapandishwa katika punda ya Halimatu Saadia. Maajabu yaliyotokea njiani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Aliyekuwa mgonjwa ambaye wenzake walimwacha muda mrefu njiani, sasa anapata nguvu na kutimka mbio, hatimaye anawafikia wenzake waliomtangulia kwa masafa marefu na kuwapita njiani. Halimatu Saadia anasema usiku ule ule tunamchukua, tulihisi baraka za Mwenyezi Mungu kutushukia sisi. Maziwa ya Halimatu Saadia ni maziwa yaliyokauka, pamoja ana mtoto naye amemzaa mchanga, lakini kutokana na umaskini na ukame ambao wanao hakuwa na uwezo hata maziwa yake ya kutoa maziwa. Lakini siku ambayo Mtume Muhammad anaingia katika familia ile, Mwenyezi Mungu analeta baraka, maziwa yake hujaa, wanyama wote wapata nishati, mpaka wale watu wenye wanyama vijijini walikuwa wanaomba wanyama wao wachungwe pamoja na wanyama wa Halimatu Saadia kutokana na maajabu yaliyodhihiri katika kijiji chao. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofikisha miaka miwili kwa Halimatu Saadia, sasa anamrudisha kwa mama yake, kwani mkataba umekwisha. Ana miaka miwili, kumbuka ya kwamba atakuzungumza vizuri hawezi. Anamrudisha hali ya kuwa analia, anasikitika, anaachana na mtoto mwenye maajabu kama huyu, kiumbe bora duniani. Alipomfikisha kwa Amina bintu Wahab, anamuomba Amina, naomba tena nirudi naye, kwani bado mdogo, ili apate kuwa strong sana na apate lugha ya Kiarabu vizuri. Amina anamwachia tena. Halimatu Saadia anafurahi, anarudi na Muhammad mara ya pili. Haikupita miezi miwili au mitatu, siku moja miongoni mwa masiku, Mtume Muhammad na mtoto wa Amina wa Halimatu Saadia, ndugu yake katika kunyonya, wako nyuma ya majumba yao. Ghafla mtoto wa Halimatu Saadia anapiga kelele, anasema dhalika akhi alquraishi, dhaka akhi alquraishi, jamani mama na baba, naomba mumwai ndugu yangu huyu Mquraishi amepata matatizo. Mtume alipata matatizo akiwa na umri wa miaka miwili na miezi mitatu. Halimatu Saadia na mume wake wanakuja mbio. Walipofika pale wanamkuta Muhammad ibn Abdullah ana umri wa miaka miwili na miezi mitatu, anatazama mbingu, amesimama. Mume wake Halima anamkombatia, anamwambia ma sha'anuka ya bunayya, una nini ewe mwanangu? Mtume anatoa, anaeleza akiwa na umri wa miaka miwili, anasema jaani rajulani, watu wawili wamenijia, wa alaihim thiyabun bidh, na wamevaa nguo nyeupe sana, wamenilaza, wamepasua kifua changu, wametoa kitu wakakipasua, wakawa wamebeba vyombo ndani yake kuna maji ya barafu, wakaja wakaosha kifua changu na kukirudisha kama ilivyokuwa, kisha wameondoka, na ndio maana mimi ninawatazama. Mwanadamu wa kwanza kufanyiwa operation duniani ni Mtume Muhammad. Watu wote wamechukulia hapo, hajapigwa sindano ya ganzi wala nini, amefanyiwa operation. Ndipo Halimatu Saadia anachanganyikiwa, anasema jamani, lazima nimrudishe kwao, atakuja kupata matatizo huyu. Anamrudisha tena kwa mara ya pili kwa mama yake, anasema sasa, pamoja ni kwamba namtaka, lakini siwezi tena kuendelea naye kutokana na matukio ya ajabu yaliyotokea. Kuna riwaya nyingine inasema wale malaika wawili walikuja na maji ya Zamzam na kumkosha. Baada ya kumkosha, mmoja alimwambia mwenzao, hebu chukua mkono wake na upime kwamba mpimishe na wanaume 10. Akapimishwa na wanaume 10, akaonekana Mtume Muhammad ana uwezo wa kupambana na wanaume 10 na akawashinda. Bado mtoto, mshipa wake ulikuwa mshipa hasa. Mpime na wanaume 100, akapimwa na wanaume 100, akaonekana ni zaidi. Mpime na wanaume 1000, akapimwa na wanaume 1000, akaonekana ni zaidi. Malaika yule anamwambia mwenzake, da'hu anka, amwache kama alivyo, lau kama utampima na umma wote atawashinda huyu. Akhbari hizi zipo katika Albidaya wa Nihaya, mjaladi wa kwanza, ukurasa 232, Chata ya Darul Fikri, tazama katika mjaladi wa kwanza Ibn Hisham ukurasa 143, Darur Rayyan. Ndugu Waislam, Halimatu Saadia alipomrudisha Mtume sasa na kumwelezea mama yake yaliyomtokea mtoto wake mchanga, anasema wewe unamhofia mwanangu shetani? Amina anacheka, anasema mimi si mara ya kwanza kuona muujiza na maajabu ya mtoto huyu, ngoja na mimi nikuelezea habari zake. Amina anamwelezea kwamba ujauzito kwanza, kana kwamba sijabeba ujauzito. Siku najifungua, nuru iliyonitoka iliangaza mji wa Sham wote, watu wote walipata taarifa. Tatu, alipotoka katika tumbo langu hakutoka kama watoto wengine, ametoka hali ya kuwa ametanguliza magoti yake na anaangalia mbingu. Ni akhbari zinazopatikana katika Sira Ibn Hisham mjaladi wa kwanza ukurasa 190, chata ya Daru Ar-Rayyan. Ndugu Waislam, kakaa na mama yake miaka 4, ukiongeza na miaka 2 aliolelewa na Halimatu Saadia. Baada ya kufikisha miaka 6 mama yake Amina bintu Wahab anafariki. Mtume Muhammad sasa anahama kutoka katika mkono hadi mkono. Nani aliyemchukua? Babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alimpenda mjukuu wake huyu kuliko hata watoto wake na wajukuu zake wote. Abdul Muttalib alikuwa na heshima katika baina ya Makuraish na alikuwa na kikazi chake. Anapokaa na wenzake wakubwa Kiquraish wanamfuata yeye kwa sababu ni kiongozi wa Baitullah al-Haram al-Kaaba. Muhammad anapenya na kwenda kukaa na watu wazima na kukaa katika busati ya Abdul Muttalib, busati yenye kuheshimiwa. Baba zake wadogo wanamzuia kwa sababu anamwona mtoto, lakini Abdul Muttalib anakasirika, anasema da'uhu fa inna lahu sha'nan adhiman, mwacheni huyu mjukuu wangu atakuwa na habari nzito sana. Lakini kwa bahati mbaya alipofika miaka 8 babu yake aliyompenda kupita kiasi sasa anafariki, anahama katika mikono sasa Mtume Muhammad. Ndio maana akaitwa al-ummiyu alladhi allama almutaallimin, ni mtoto asiyeenda shule, hajasema kokote, lakini ana uwezo wa kuwasomesha wenye vyeti vyao duniani. Atapata nafasi ya kusoma wakati gani? Wakati kila anayekaa naye miaka 2 anafariki. Abdul Muttalib inasemekana ameacha uhusia katika watoto wake 10 kwa Abu Talib amchukue na amlee. Sababu inasemekana ni sababu mbili. Sababu ya kwanza wanasema Abu Talib alikuwa ni rahim, mpenda watoto sana, kwani yeye pia alikuwa na watoto sana. Babu yake akaona nikimwachia huyu mwanangu huyu anaweza kumlea mtoto wa mdogo wake. Sababu ya pili wanasema akhuhu shaqiq, ni ndugu yake, baba mmoja mama mmoja na babake Mtume, akina Hamza, akina nani, akina Abu Lahab, akina nani wengine na baba yake Mtume Abdullah wamekutana kwa baba. Lakini Abu Talib na baba Mtume Muhammad ni baba mmoja mama mmoja. Akaona huyu ni damu yake wa karibu zaidi, bora nimwachie amlee. Ndugu Waislam, naye akashikamana na usia wa baba yake Abdul Muttalib, akawa mwenye kushikamana na Mtume Muhammad kwa hali na mali, hadi ikafika sehemu safari zake zote anazokwenda za kibiashara lazima amchukue Mtume Muhammad, hataki kumwacha. Sasa siku moja anafunga safari ya kibiashara, anaelekea wapi? Sham. Kamchukua Mtume Muhammad. Walipokuwa wako njiani, pamoja na muujiza na maajabu kutokea kule Basra, kulikuwa na mtu rahib. Wale watu wa zamani walishikamana na dini za zamani na vitabu vya Mwenyezi Mungu vilivyopita, wenye uwezo wa kutabiri na kuona akhbari za mtume anayekuja katika vitabu vyao. Alikuwa ni mjuzi huyo mtu, alishasoma habari za Mtume Muhammad. Moja katika masiku anaona msafara unakuja na lazima upite katika njia yake. Akagundua kwamba ule msafara ni msafara wa ajabu. Alikuwa anahisi mawingu yanashuka na kuwa ziba na njia, na yeye ni yupo njia panda. Wasafiri wote hawajawahi kutokewa na kitu kama hichi. Wasafiri hawa mbona wana muujiza huu, unatembea nao na wao hawajui? Akaona lazima nijue habari zao, niwaalike. Alipowaalika na kuwapikia chakula, wakashangaa Makuraishi, siku zote tunapita hapa na wasafiri wote miaka na miaka, hukuweza kualika watu, una hikma gani siku ya leo? Asema ni kweli, lakini leo nimependa kufanya hivyo. Kumbe yeye anamtafuta nani ambaye ana mambo mazito humu, kwani yeye ana vitabu vya kale, anaweza kujua habari za watu.
Ndugu Waislamu, chakula kilivyoandaliwa na watu wameingia, na Abu Talib kaingia, ami yake Mtume, lakini Mtume aliachwa kwenda kulinda mizigo na wanyama. Huyu bwana hakuridhika kwa sababu anayemkusudia hayumo humu ndani. Cha ajabu anasema amemkuta amekaa chini ya mti ambao hakuna mtu yoyote anaweza kukaa zaidi ya nabii tu. Mti ambao hauna matunda, hauna majani, sehemu ambayo kuna jua, lazima jua itakuchapa. Mwenye akili hawezi kukaa. Kwa nini yeye amekaa Mtume? Kwa sababu kuna kivuli kinamfuata. Akasema huyu lazima atakuwa ni mtume wa mwisho. Katika kuhakikisha akasema huyu ni baba yake nani? Abu Talib. Anajitokeza sasa, mimi baba yake. Anasema hebu niambie ukweli kabisa, ni baba yake mzazi? Anasema ndio. Kwani unamtaka nini mtoto huyu? Anasema wallahi nakwambia huyu sidhani kama ni mtoto wako wa kumzaa. Mtoto huyu haistahiki kuwa na baba la mama, wote wamekufa. Abu Talib akachanganyikiwa, akasema njoo. Akaenda naye pembeni, akaambia naomba nimwangalie kwenye bega lake, anakuta kuna muhuri. Akasema unaona, na kuomba usiendelee na msafara, rudi. Wayahudi wakimgundua huyu lazima wanammaliza. Anasema nitakwambia ukweli, baba yake na mama yake wamekufa. Anasema Allah, innahu nabiyul muntadhir, huyu ndio mtume ambaye anasubiriwa, huyu ndio mtume wa mwisho ambaye anasubiriwa na watu wote. Ndugu Waislamu, kwa kumhofia mtoto wake, mtoto wa mdogo wake, anarudi naye, yuko tayari kupata hasara na kuvunja biashara yake, anarudi naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Makka. Akawa sasa hataki tena kutoka naye kutokana na habari alizopewa. Mtume anakuwa kidogo kidogo, kukawa benki ya watu wote pale Makka ni nyumbani kwa Mtume Muhammad. Watu wanachukua mali zao, kila kitu chao, wanamwamini yeye. As-Sadiqul Amin wakamwita. Hakuwa na sifa mbaya, hakuwa na dosari ya aina yoyote ile katika maisha yake, bali kuna hadithi sahihi kabisa iliyokuja. Moja katika masiku walikuwa wanasaidiana kupandisha mawe katika Al-Kaaba, nguo ikamdondoka karibia aura yake ionekane, akasikia sauti kutoka mbinguni, ewe Muhammad, jitande vizuri. Ni hadithi sahihi inayopatikana katika Al-Bidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir, na tazama katika sira ya Ibn Hisham. Ndugu zangu Waislam, Mtume Muhammad alipofikisha miaka 25 ndipo anaoa. Kabla ya kuoa kwake, Khadija bintu Khuwailid alikuwa ni mwanamke mwenye mali na pesa kuliko wanawake wote katika mji wa Makka. Mwanamke mwenye taadhima, mwanamke mwenye hadhi, mwenye heshima. Wanaume kibao wanakuja kumposa, yeye hataki kuolewa. Anasema hao wote wanafuata mali yangu. Ana mfanyakazi wake ambaye anaendesha pesa, mali yake, biashara zake, anaitwa Maisara. Akaona Umaisara anahitaji msaidizi. Akitazama Makka nzima hakuna mtu mwaminifu ambaye akukabidhiwa mali yake. Akapata habari za Mtume Muhammad, ikabidi amuite na amajiri Mtume Muhammad katika ujana wake. Sasa anapata ajira, anakuwa ni mfanyabiashara. Alipokuwa anatoka na Maisara kufanya biashara kutoka pale kwenda Sham, kwenda wapi, Maisara alikuwa anakutana na mambo ya maajabu kabisa. Katika hadithi iliyo sahihi anasema Mtume, kabla sijapata utume mimi ninakumbuka mpaka hivi sasa mawe na miti yalikuwa kinisalimia. Porini kuna mawe sana na kuna miti, kila mti unasema assalamu alayka ya Rasulullah, kila jiwe assalamu alayka. Njiani wako kwenye farasi wanaelekea wapi kufanya biashara? Porini hakuna watu, mawe miti yanatoa heshima na salamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi sahihi kabisa. Ndugu Waislamu, mpaka Maisara akawa anachanganyikiwa mambo anayoyaona mazito kutokana na huyu bwana. Aliporudi mzigo, watu washafanya biashara, washapata faida, analetewa bosi Khadija pesa zake. Anashangaa baraka zinazidi katika mali yake. Anasema hebu nipe habari za Muhammad. Maisara anasema sijapata kumuona binadamu duniani kama huyu bwana, wallahi hakuna kama yeye. Akamwelezea, anasema huyu mawe na miti anamsalimia na yeye hastuki, anaitika salamu, anacheka, anaambia ewe mtume Mungu, ewe mtume wa Mungu. Ndugu Waislam, hatimaye Bibi Khadija humtamani Mtume Muhammad. Kumbuka ya kwamba alikataa kuolewa na wanaume kibao. Baada ya kufariki wanaume wawili waliomoa, mmoja kazaa naye watoto wawili, mwingine kazaa naye mtoto mmoja, kila mmoja kamwachia mali. Khadija anasema wanaume wote hawa ni waongo, hawanitaki mimi, wanataka mali yangu. Na mimi nimekinai kuolewa, kwanza nina umri wa miaka 40, sina haja kuolewa.
Lakini Khadija sasa yeye anamtamani Muhammad kwa mara ya pili. Kwanza alitamani aendeshe mali yake, Mtume akakubali kwa kupata nini? Ajira. Ya pili sasa anataka aolewe na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataka niwaambie maadui wa Muhammad kupitia katika mimbar hii tukufu, Mtume Muhammad hakuwa mchafu wala mwenye kupenda wanawake kama wanavyodai. Ingelikuwa ni hivyo, basi katika ujana wake angeonekana ameshatia sana mimba wanawake. Hakupewa utume wakati huo. Kitu gani kilichokuwa kinamlinda alipobaligh miaka 15, 16, 17, 18 hadi 20, 25? Kapewa utume akiwa na miaka 30. Nani aliyekuwa anamzuia kufanya mambo haya wakati Makuraishi zinaa kwao ilikuwa ni kitu cha kawaida? Kama Mtume Muhammad alikuwa anapenda wanawake, asingekubali kumuoa mwanamke mwenye umri wa miaka 40. Mke wake wa kwanza kamzidi miaka 15. Mtume anashangaa, Khadija ananitaka mimi, mimi na nini mimi? Anakwenda kupeleka ushauri kwa baba yake Hamza na Abu Talib, amzake, wanakubaliana na swala hilo. Khadija anaposwa. Khadija anaolewa na Mtume Muhammad akiwa ana umri wa miaka 25 ameoa. Khadija ana umri wa miaka 40, ana watoto watatu amewazaa. Mtume damu yake inachemka, ndoa yake ya kwanza anaoa mwanamke mkubwa kuliko yeye kwa miaka 15. Hii haionyeshi kabisa kama Mtume alikuwa anapenda wanawake. Ingelikuwa anapenda wanawake, angeoa mwanamke mdogo kabisa ambaye hajawahi kuingiliwa wala kuzaa mtoto mdogo hata asiyefikisha miaka 10. Ndugu Waislamu, kwa nini Mtume Muhammad ameoa wake wengi? Jawabu la swali hili na kwa nini amemwoa Khadija akiwa amemzidi miaka 15, na kila mwanamke alimuoa kwa sababu, na si yeye Muhammad ndio aliyekuwa anaoa, bali Muhammad alikuwa anaozeshwa. Nani aliyekuwa anamwozesha Mtume Muhammad? Akhbari zote hizi sanaarifuha fi lkhutbati alqadimati insha Allahu taala, tutakuja kuzijua katika khutba ijayo insha Allahu taala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma, aslih dhata bainina, alif baina qulubina, Allahumma akrimna wala tuhinna, Allahumma irfa'na wala تضعنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم ارزقنا حب نبيك محمد وارزقنا اتباعه حق الاتباع يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المتمسكين بكتابك الكريم وبسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu ya maulaya labbani, ansaka fatadhkuruni fi kulli naibatin, fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah subhanahu thumma subhanahu, la yudraku bilhawasi wala yuqasu bilqiyasi, fawqa kulli shay'in وليس تحته شيء وهو في كل شيء ذات شيء في شيء ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وأستاذنا ومعلمنا وشيخنا وحبيبنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أرسلت داعية إلى الرحمن فدعوت واهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا إلى الواحد الديان. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما اشتاق مشتاق إلى رؤياك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama maudhuu khutbatina alyawma kama hiya ma'rufatun ladaina, ima maudhui ya khutba yetu ya leo kama tunavyokuwa tunaifahamu. Anwani ya khutba toka Ijumaa iliyopita ilikuwa ikisema Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kaannaka tarahu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana kwamba unamuona. Na tuliishia katika kipengele cha suali limadha tazawaja Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akthara min arbaa, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameoa wake zaidi ya wanne? Sharia aliyokuja nayo Mtume Muhammad inasema kwa Waislamu wote mwisho wanne. Kwa nini yeye mwenyewe avuke zaidi ya wanne? Sualun la budda minhu, ni suali ambalo lazima itakuja katika vichwa vya watu. Awalan, najibu suali hili kwa kusema kuna kitu kinaitwa khususiyatu nabii, kuna vitu ambavyo vinamhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Licha ya hivyo, Mtume Muhammad hakuwa peke yake aliyeoa wake wengi, bali katika mitume ni miongoni mwa mitume waliooa wake wachache, yeye ni miongoni mwa hawa mitume. Daud alayhi salam alioa wanawake wengi mno, zaidi ya wanawake 90.
Mtume Muhammad kwa kuoa kwake wanawake 11, hii inapelekea inakuwa zungumzo kwa maadui wa Muhammad ibn Abdullah. Suleiman mtoto wa Daud, nabii wa Mwenyezi Mungu, alioa wanawake wangapi? Rejea katika tarehe, zaidi ya wanawake 90 na kitu. Kuna mitume waliooa wanawake kwenye 100 na kuendelea. Mtume Muhammad ameoa wanawake 11. Kwanza kabisa hakuwa mwenye kuwaoa kwa sababu ya matamanio. Nataka nikwambieni ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wanawake wote hawa uliowasikia alikuja kuwaoa baada ya kuvuka miaka 50. Mpenda wanawake anaoa akiwa bado shabab, ana nguvu na damu inachemka. Mke wake wa kwanza Khadija bin Abdullah, Khadija bintu Khuwailid. Na Mtume Muhammad lam yatazawaj innama zuwija, hakuwa mwenye kuoa bali alikuwa anaozeshwa. Mtume Muhammad kama tunavyofahamu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, alikuwa hafanyi kitu chochote kwa akili yake bali alikuwa anaamrishwa na Mwenyezi Mungu. Hebu angalia jinsi gani alivyokuwa haendekezi matamanio ya nafsi yake. Wakati anaoa ana umri wa miaka 25, mwanamke wa kwanza kumwoa ana miaka 40. Mke ni mkubwa kuliko mume kwa miaka 15. Kama mtu anapenda wanawake na mwenye kutamani na aliyekamatwa na matamanio yake kama wanavyodai maadui zake, asingekubali kuoa mke wa kwanza aliyemzidi umri kiasi hicho. Isitoshe, wanawazuoni wa Kiislamu wote wanakubaliana mke wake wa kwanza Khadija, na hakuwahi kumuolea mpaka Khadija baada ya kufa. Ijumaa iliyopita nilikwambieni yeye hakumtafuta Khadija, bali Khadija ndio aliyomtafuta yeye. Yeye hakumposa Khadija, bali Khadija ndio aliyokuja kumposa Mtume Muhammad. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu kwa nini amepanga mtume wake Muhammad mke wake wa kwanza awe mkubwa kwake zaidi ya miaka 15? Kunawezekana kukawa kuna hikma nyingi, lakini miongoni mwa hikma hizo, Khadija alikuwa ni mwanamke mwenye akili kuliko wanawake wote, mtukufu katika mji wa Makka, mwanamke mwenye busara ambaye unaweza kumfananisha na zaidi ya wanaume 1000. Mtume Muhammad ni mgeni katika masala ya wahi. Aliposhushiwa Jibril na akawa muoga katika hilo, Khadija kwa kuwa ni mtu mzima alikuwa anamtuliza na kuwa na mtume bega kwa bega. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Khadija kufariki akiwa ana miaka 50 takriban na tatu, hajaoa mke mwingine zaidi ya Khadija. Anafariki, anakuja mwanamke anaitwa Khawla bintu Hakim, anamshawishi Mtume, oa tena, usikae bila ya mke, maadui zako watapata fursa kupitia hapo. Ndipo anasema ni mwe nani? Khawla bintu Hakim anasema in shi'ta thayyiban au in shi'ta bikra, ukimtaka mwanamke thayyib aliyewahi kuolewa wapo wengi, na ukimtaka mwanamke bikra wapo wengi, sema wewe tu, wewe Muhammad. Na kwa taarifa yako yupo mwanamke bikra na yuko mwanamke thayyib, sema wewe. Mtume anamuuliza ni nani hawa wanawake? Anasema ima huyu bikra ninayemzungumzia ni mtoto wa kipenzi chako Abu Bakar as-Siddiq, Aisha, na huyu sayyib ni Sauda bintu Zam'a, amekuamini na amesilimu na ni mwanamke mwema. Mtume anashawishiwa sasa kuoa wanawake wengi. Ndipo fikra ya Khawla bintu Hakim inamwingia kichwani, anamwambia nenda kazungumze na hawa wanawake, nenda kawafikishie ujumbe huu. Wewe si umeniambia hawa wanakufaa, je, watakubali? Kawaulize. Khawla anakwenda kwa Abu Bakar na mke wake Abu Bakar, wanamwambia kheri iliyoje leo imeingia katika nyumba ya Abu Bakar Siddiq.
Wanasema kwani kuna nini? Mtume Muhammad amemposa Aisha. Abubakar anasema awatasluhu lahu, hivi anaweza akawa halali yake? Mimi na Mtume ni ndugu, sasa tumekuwa na huyu sawa na mtoto wake. Khawla anarudi kwa Mtume, anamletea hoja za Abubakar. Mtume anazivunja na anamwambia, mwambie mimi na yeye ni ndugu katika Uislamu na Aisha ni halali kwangu kumwoa. Abubakar alisita katika hili pamoja na Mtume kumwekea wazi, kwani Aisha alikuwa ameposwa, aliwekwa rasmi kwa ajili ya mtu maalum. Sasa vipi atavunja ahadi wakati kiumbe bora kuliko viumbe wote duniani anagonga hodi katika nyumba yake? Anatamani huku, lakini huko pia anaogopa kuvunja ahadi, kwani Abubakar alikuwa ni muumini wa kwanza katika dini ya Mtume Muhammad. Ndugu Waislamu, Sayyidina Abubakar As-Siddiq akawa mwenye kuwafuatilia wale, baada ya kugundua bado ni makafiri, akapatia chansi hapo, mwanangu hawezi kuolewa na mtu asiyekuwa Muislamu, na wao hawako tayari kumfuata Muhammad. Abubakar kapatia hapo fursa na kuvunja posa na haraka kabisa kumkabidhi Mtume Muhammad mtoto wake. Mtume Muhammad alikuwa mwanasiasa mzuri mno. Kwa nini amekubali kumuoa mtoto wa Abubakar? Na ndio maana nataka nikwambie, ndoa za Mtume Muhammad zote zilikuwa zina maana. Hakuwa mwenye kuoa tu anakurupuka tu anatamani mwanamke, la wallahi. Ndugu Waislamu, tazawaja Aisha liyuqawi silata bainahu wa baina Abi Bakr. Tunakubali ya kwamba mtu wa kwanza kabisa kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni Khadija mke wake. Watu wa sira wanasema ni mwanamke wa kwanza kumkubali, na mwanaume wa kwanza kumkubali Mtume Muhammad ni Abu Bakar. Mjakazi wa kwanza kumkubali Mtume Muhammad ni Zaid ibn Harith, na mtoto wa kwanza kumkubali Mtume Muhammad ni Ali ibn Abi Talib. Sasa basi, anataka Mtume udugu wake na Abubakar aukuze vizuri, bora awe mkwe wake, ili Abubakar kama siku atakuja kumtembelea Mtume katika nyumba yake na akamkosa, asirudi, aingie moja kwa moja, kwani nyumba ni nyumba ya mtoto wake. Kwa hiyo Mtume Muhammad alikuwa anapewa ilham na Mwenyezi Mungu ya kuoa wake wengi kwa sababu kadha na kadha. Ndugu Waislamu, hadithi aliyopokea Bukhari, hadithi nambari 3681, kabla hata ya kumwoa Aisha, kumbe Jibril aliwahi kumletea sura ya Aisha katika ndoto na anamwambia muoe huyu mwanamke anakufaa. Kwa hiyo amemwoa Aisha kwa wahyi, kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, ndipo aliyemwamrisha, pamoja na Khawla bintu Hakim akawa kishawishi katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, wanasema wanawazuoni wa sira, Mtume Muhammad kawaolea wawili na kawaozesha wawili katika wanafunzi wake. Katika makhalifa wanne, Abubakar akiwa wa kwanza, Umar akiwa wa pili, Uthman wa tatu na Ali wa nne. Mtume alimwolea Abubakar, akamwolea na Umar, akamwozesha Ali mtoto wake Fatima, na akamwozesha mtoto wake Uthman. Wote sasa lazima watakuwa wana udugu uliokuwa mkali na Mtume, kwa sababu baadhi yao wamemwolea na baadhi yao Mtume kawaolea. Mwanasiasa mzuri alikuwa anataka kuwavuta na kujenga udugu yeye na hawa maswahaba wanne ambao aliwaona ni muhimu mno katika kumsaidia kufikisha gurudumu la Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini Mtume Muhammad alimuoa Hafsa? Alifiwa na mume wake Khunais ibn Hudhafa. Jambo hili likamtouch Umar ibn al-Khattab, akawa hana raha, mtoto wake ni mjane, hana mume. Akamwendea Uthman ibn Affan, anamwambia mtoto wangu Hafsa amehifadhi Qur'ani yote, ukimhitaji ninakupa mimi. Uthman anasema siko tayari kuoa kwa sasa. Anazunguka Umar anamtafuta mwanaume wa kumuoa mtoto wake. Kamfuata Abubakar, Abubakar hakumjibu, jambo ambalo likamnyongesha Umar ibn al-Khattab. Baada ya siku fulani Umar Anamwelezea Mtume kwamba afadhali Uthman amenijibu, haiko tayari na hajafikiria kuoa, kwa sababu Uthman alikuwa anampigia mahesabu mtoto wa Mtume Muhammad Ruqayya. Lakini Abubakar kaninyongesha, kanikalia kimya, kana kwamba kanidharau na kanidhalilisha. Mtume anamwambia tulia ewe Umar, hakika ya Uthman atamuoa mtoto mtukufu kuliko mtoto wako. Uthman nitampa Ruqayya mwanangu mimi, na hakika ya mwanao wewe Hafsa ataolewa na mwanaume mtukufu kuliko Abubakar na wanaume wote, ambaye ni mimi Muhammad ibn Abdullah. Akataka kumenzi, kumwondolea unyonge aliyekuwa nao Umar ibn Khattab, akamsitiri kwa kumwolea mtoto wake Hafsa. Ndipo Abubakar alipomwona Umar anasema, usinikasirikie, uliponiletea habari za Hafsa sikuwa najibu, na nilikuwa najua Mtume ameshaniambia atamuoa Hafsa kwa sababu ya kukupoza wewe kutokana na huzuni iliyokupata mwanao hivi sasa ni mjane. Sasa ningelikwambia bwana tulia, Mtume atamuoa, ningetoa siri za Mtume Muhammad. Na ndio maana nikawa nimepatwa na mshangao, sina uwezo wowote, sina la kukwambia. Mtume Muhammad alikuwa anaoa kwa sababu maalum na kuonyesha kwamba hakuwa mpenda wanawake. Wanawake wote hawa amewaoa baada ya umri wake kuvuka miaka 50, ameshakuwa mtu mzima, hana haja tena ya mambo haya ya wanawake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad amekithirisha kuoa wake wengi kama mitume wenzake waliotangulia kabla yake kwa amri za Mwenyezi Mungu, ili wapatikane walimu wa kike katika ulimwengu wa Kiislamu, ili wapatikane wanawake wasome kwa Mtume Muhammad, waende kwa wanawake wenzao wawaelimishe, kwani kuna baadhi ya maswali alikuwa anaulizwa kiaibu kabisa ya wanawake, lakini kwa kuwa wanawake wengi anawasomesha kina Hafsa, kina Aisha, wao walikuwa wanawasomesha wanawake wenzao. Ndugu Waislamu, katika wake zake kuna mwanamke anaitwa Ramla, Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan. Abu Sufyan alikuwa adui mkubwa wa Mtume Muhammad, alimpiga vita Mtume Muhammad miaka 21. Mtume hana raha, kila anapokanyaga na Abu Sufyan amekanyaga. Akafikiria akasema, vipi nitamaliza makali yake huyu? Akaenda akamwoa mtoto wake Ramla. Abu Sufyan anapata habari Muhammad kaoa mtoto wako Ramla, anasema dhaka fahlun la yuqda'u anfuhu. Muhammad anasema ni ng'ombe dume bwana, hakuna anayemweza. Tokea hapo Abu Sufyan ameleta heshima kwa Mtume Muhammad, kwani ni mkwe wake, kaacha tena uadui. Hatimaye baada ya muda mfupi kabisa Abu Sufyan anaingia katika Uislamu, anawavuta. Mwanasiasa hakuwa mwenye kupenda wanawake, bali alikuwa anaoa kwa malengo maalum na kwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zainab bintu Jahash katika wake zake, kwa nini alimuoa? Kwa sababu ya mtoto aliyemlea Mtume Muhammad, Zaid. Mtoto alimlea Zaid. Warabu walikuwa na tabia, akimchukua mtoto akamlea mpaka amekuwa mkubwa, anabadilisha ubini wa baba yake, anamwita kwa jina lake. Zaid bin Harith, lakini akabadilishwa akawa anaitwa Zaid bin Muhammad. Na Mtume hakuwa mwenye kukataa hilo mpaka iliposhuka aya katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Al-Ahzab, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni watoto kwa majina ya baba zao na si kwa majina ya wale waliowalea. Mwenyezi Mungu akataka kuvunja hii ada iliyoenea katika jamii ya Kiarabu kwamba mtoto uliyemlea sawa na mwanao unampa ubini wako. Ndipo akasema falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha. Sikiliza kama unajua Kiarabu, zawajnakaha, tumekuozesha wewe ewe Muhammad. Nikichukua mwanamke mmoja hadi mwingine kwa sababu walizomoa, khutba nitakuwa nitaimaliza kwa hili, lakini tosheka na hayo. Mtume Muhammad aliozeshwa, hakuwa yeye mwenye kupenda kuoa, na aliozeshwa kwa malengo maalum na kwa sababu maalum. Ramla Ummu Salama alifiwa na mume wake akamwachia watoto mayatima wengi, alimuoa kwa kumsitiri. Ummu Salama anamwambia Mtume, sina uwezo tena wa kuzaa, mimi nishakuwa mtu mzima. Mtume anasema mimi sina haja kuzaa na wewe, ni kwa ajili tu ya kulea watoto wako mayatima. Wakati wa Ummu Salama ana miaka 60 na kitu, Mtume ndo anaoa. Mpenda wanawake hawezi kuoa mtu mzima mwenye umri wa miaka 60.
Ndugu zangu Waislamu, tosheka na hayo tu kwamba Mtume Muhammad alioa kwa sababu maalum. Hivi sasa naomba nikurudishe mwanzo wa kushuka wahi kwa Mtume Muhammad. Alipofika miaka 40, hubiba ilaihi alkhulu au alkhulwa. Mwenyezi Mungu, tabia Mtume Muhammad baada ya kufika miaka 40 alikuwa anapenda upweke, anapenda kukaa peke yake. Anafunga safari kutoka mjini mpaka katika pango Gharu Hira, anakaa mule anatafakari. Baadhi ya wanawazuoni wanasema alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutumia mila ya Nabii Ibrahim. Baadhi yao wanasema alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa mafundisho ya Isa na Musa. Na baadhi yao wanasema alikuwa anakaa mule ndani anajiuliza mbingu, ardhi, bahari, majani, miti, watu, hivi vyote kaumba nani? Hivi haya masanamu wanayoabudia Makuraishi? Alikuwa anatafakari juu ya uzito na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa anatafuta Mungu wa haki ni nani? Kwani Mwenyezi Mungu alimwandaa na alimchunga mtume wake toka utotoni, hajawahi kuabudu sanamu na hana sifa mbaya hata kidogo. Ndipo mmoja katika masiku Jibril anamvamia Mtume Muhammad ndani ya pango akiwa katika umbile lake la malaika. Kumbuka ya kwamba aminu wahi samaa, ni balozi wa mitume, kiongozi wa malaika. Jibril alayhi salam, katika hadithi Mtume anasema ana mabawa zaidi ya 600. Anakutokea live na mabawa yake zaidi ya 600. Mtume jambo likamchanganya, akamsogelea, akambana, iqra ya Muhammad, soma ewe Muhammad. Mtume anatetemeka na huku anasikia maumivu ya kubanwa, anasema ma ana biqari, mimi sikuwahi kusoma, sina baba wala mama walionisomesha, nisome kitu gani? Na huyu anambana mara ya pili, iqra, na mtume anajibu ma ana biqari. Anambana mara ya tatu, iqra, mtume anajibu ma ana biqari. Mpaka mwishoni akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa nini alikuwa anambana? Alikuwa anajaza ilmu ndani ya kifua chake. Mtume Muhammad hapo, ndugu zangu, ametoka mbio kama farasi anayokimbizwa na simba, mbio mpaka nyumbani kwa nani? Kwa Khadija, katika nyumba yake. Alipofika hali ya kuwa anatetemeka, anasema zamiluni, zamiluni, nifunikeni, nifunikeni, dathiruni, dathiruni, nifunikeni, nifunikeni. Khadija mtu mzima kamkombatia, anamtuliza, anasema wallahi lan yukhziyaka Allahu, Mwenyezi Mungu hato kuonyesha kitu kibaya, hato kudhalilisha, kwani wewe Muhammad una sifa zote njema. Innaka latasilu rahim wa tahmilu lkal wa taksibu lmadum wa tuqri'u dhaif wa tuinu ala nawaibi lhaq. Kamtajia sifa zake zote njema, wewe ni mkweli, unapenda wageni, unapenda kuwatetea wanyonge, wewe una sifa kadha na kadha, sidhani kama Mwenyezi Mungu anaweza kukuletea kitu kibaya. Tulia, tulia. Anamtuliza huko amemkombatia, ni mtu mzima kwake. Lakini kama Aisha ndio angekuwa mtoto mke wake wa kwanza na ana miaka 9, mtume analia na yeye analia, mume wangu jamani, mume wangu. Hakuna atakayemtuliza mwenzie. Angalia hikma ya Mungu. Mtume anatulia. Khadija anamuuliza kipi kilichomtokea, mtume anamuelezea haraka kabisa. Khadija anamchukua mtume anampeleka kwa mtoto wa ami yake Waraka ibn Naufil. Huyu bwana alikuwa rahib. Mwenyezi Mungu alimjalia kutabiri kupitia katika vitabu vilivyopita. Utabiri ulikuwa sahihi, sio huu wa sasa hivi ulioruhusiwa. Alijaliwa Injili yote ya Isa. Alikuwa anazungumza Kiabrania hali ya kuwa ni Mquraish. Alikuwa anajua mtume wa mwisho anakuja zama hizi na sifa zake zote vimeandikwa katika kitabu chake. Kasoma Injili, Taurat, anajua Mtume Muhammad alivyo. Khadija akampeleka akasema, hebu msikilize huyu Muhammad anasemaje. Mtume baada ya kumhadithia Waraka ibn Naufil kilichomtokea, anasemaje Waraka ibn Naufil? Anasema wallahi huwa namusu alladhi anzalahu Allahu ala Musa. Hii ndio namus ambayo Mwenyezi Mungu alimshushia Musa.
Huyu ni Jibril aliyokujia, ambaye alimjia Musa kwa njia hizi hizi. Laitani kuntu hayyan idh yukhrijuka qaumuka, laiti natamani Mungu aniongezee umri ili niwe hai nishuhudie watu wa Makka watakavyokupiga mawe na wakakutoa kwa nguvu katika mji wako. Mtume kastuka akasema, awamukhrijiyahum, ina maana mimi nitafukuza na kupigwa katika mji wa Makka. Hawa wanavyonikubali mimi ndio benki yao, wananiita Sadiqul Amin. Waraka anasema naam, lam yati rajulun qattu mithla ma jita bihi illa udiya, hakuna mtu yoyote aliyewahi kuja na haki kama uliyokuja nayo wewe isipokuwa anafanyiwa uadui. Wa in yudrikuni yaumuka la ansurannaka nasran muazzara, na kama nitakuwa hai mpaka siku hiyo nitakunusuru kadri ya uwezo wangu, nusra zilizokuwa wazi, nitakutetea wasikupige. Alimwamini Mtume Muhammad kabla ya utume wake kukamilika. Waraka ibn Naufil. Mtume Muhammad akawa mwenye kutulia na kupata nguvu zaidi. Akhbari hizi zimepokelewa na Bukhari katika mjaladi wa kwanza nambari 2 hadi nambari 3. Tazama Ar-Rahiqul Makhtum chapa ya Beirut. Ndugu zangu Waislamu, sasa Mtume anapata nguvu kiasi fulani. Khadija bintu Khuwailid, tazama mwanamke alivyokuwa na akili. Anamwambia Mtume akikutokea tena mpaka, maanake Jibril sasa alikuwa anakuja popote. Siku Mtume yuko juu ya mlima akamtokea, ya Muhammad anta rasulullah wa ana Jibril, wewe ni mtume wa Mungu na mimi ndio Jibril. Popote sasa anamtokea, anataka ampe nguvu, amzoee. Anasema akikutokea katika nyumba yangu niambie huyu hapa namuona, kwa sababu mtume peke yake ndio anayemuona. Moja katika masiku Jibril anakuja katika nyumba ya Khadija na mtume yupo, anamwambia Khadija, huyu hapa yule bwana ananitishaga, huyu hapa. Jamani, hakuwahi kumwona malaika. Yaani wewe leo umuone au mimi jini, jini tu unaweza hata kuchanganyikiwa. Sasa huyu itakuwa malaika kiumbe mkubwa kuliko majini, mwenye mabawa zaidi ya 600 katika umbile lake la malaika. Mtume alimwona Jibril mara mbili katika umbile lake la malaika. Mara zote alikuwa anamjia katika umbile la binadamu, kindoto, kinini. Kwamba akikujia mara kwa mara kwa umbile lile hatari, Sheikh. Sasa Khadija anasema nataka nitoe mtihani, nitajua ni malaika au nani huyu. Akakaa, akanyosha miguu, akamwambia Mtume njoo, lalia mguu wangu wa kulia. Mtume akalalia. Akasema mtazame, hal tarahu, unamuona? Mtume akasema naam, bado yupo. Hamia mguu wa kushoto. Mtume akalalia mguu wa kushoto. Unamuona? Anasema naam. Lala kwenye mapaja yangu. Amelala Mtume Muhammad juu ya mapaja mke wake Khadija. Unamuona? Anasema naam. Anasema sasa mtihani wa mwisho. Katoa ushungi katika kichwa chake. Unamuona? Anasema la. Khadija anamwambia Mtume Muhammad, ya ibn am, uthbut wa abshir fa wallahi innahu la malakun wa ma huwa bishaitan. Tulia, pata habari njema, wallahi huyu si jini wala shetani, huyu ni malaika. Habari hizi katazame katika kitabu kinachoitwa Nisaun Haula Rasul cha Sheikh Mahmud Muhammad Riyadh Halabi, ukurasa 30. Khadija anampa Mtume nguvu zaidi kwamba yule ni malaika. Baada ya kutoa ushungi kichwani na malaika kuyayuka na kupotea, anamwambia tulia, huyu ni malaika. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Jibril anamjia tena hali ya kuwa amejifunika na aya, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir, ewe uliyejifunika jifunika, simama, anza kuwaonya watu. Sasa anatumwa afikishe dini. Makuraishi hawamjui Mungu mmoja, wana waungu 360 na kila mmoja na Mungu wake ndani. Ni watu wenye tabia zote mbaya. Atawaingiaje? Atafikisha vipi dawa yake? Na Mungu kashamwambia nenda kawafundishe. Alichukua miaka 3 anafundisha Uislamu kwa siri. Awalu man amana bihi min arrijali Abu Bakar, wa kwanza kumwamini katika wanaume ni Abu Bakar. Na kila anachokisema anasema sadakta, umesema ukweli. Na ndio maana akaitwa Abu Bakar as-Siddiq, mwenye kumsadikisha Mtume. Kila jambo hapingi kwa Mtume. Wa awwalu man amana bihi min an-nisa'i Khadija, mwanamke wa kwanza katika ardhi hii kumwamini Mtume Muhammad ni Khadija. Wa awwalu man amana bihi min al-mawali Zaidu, na wa kwanza kumwamini katika watumwa ni Zaid ibn Harith, na wa kwanza kumwamini min as-sibyan katika watoto ni Ali ibn Abi Talib.
Alikuwa anafikisha Uislamu. Kumbuka ya kwamba Abubakar ni bega la kulia la Mtume Muhammad, anamsaidia, anathubutu kuchukua pesa na mali za baba yake Ibn Quhafa, anampa Mtume imsaidie, mpaka yule mzee alikuwa kipofu, anasema wallahi wewe Abubakar unalifilisi. Wakati huo baba mtu ni kafiri, unamkubali sana Muhammad, pesa zangu umezimaliza. Lakini kwa sababu kipofu, anachukua mfuko, anajaza kokoto, anamletea baba. Pesa ziko vile vile, hebu njoo ziguse. Anagusa kwa nje, anakuta mawe madogo madogo, asema ehe, zifiche hizo, huyu Muhammad huyu mchawi huyu. Lakini Abubakar anatoa, yuko na Mtume. Wallahi Abubakar alisababisha kusilimu kwa maswahaba zaidi ya watano. Uthman ibn Affan alisilimishwa na Abubakar, Zubair ibn Awam alisilimishwa na Abubakar, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas, Talha ibn Ubaidillah. Hawa ni maswahaba 10 waliobashiriwa pepo, vigogo katika maswahaba. Abubakar anawashawishi kidogo kidogo mpaka wanamkubali Mtume Muhammad. Abubakar ndio aliyemnunua Bilal ibn Rabaha kwa Umayya alipokuwa anaadhibiwa adhabu ambayo hakuwahi kuadhibiwa binadamu duniani. Kamnunua akamwacha huru. Alifanya kazi kubwa mno huyu bwana, na ndio maana akawa rafiki wa Mtume Muhammad, na ndiyo mwanadamu mtukufu duniani kuliko wanadamu wote baada ya mitume ni Abubakar As-Siddiq. Wenye wivu wajinyonge kwa hilo. Kuna watu wanamchukia Abubakar As-Siddiq na kumpa sifa zote mbaya, lakini mwenzako yuko wapi? Yuko na Muhammad ibn Abdullah. Qur'ani ilikuwa kimtambua, ametajwa katika sura nyingi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sasa anaambiwa anza kuwaonya ndugu zako wa karibu. Aya katika sura Ash-Shu'ara, Mwenyezi Mungu anasema wa anzir ashirataka al-aqrabin, anza kuwaonya ndugu zako wa karibu. Da'wa fikisha kwa ndugu zako wa karibu. Mtume Muhammad anasimama juu ya mlima wa Safa, anawaita.